Wakazi wa Kiembe Samaki Kisimambazi wamelalamikia na kulaani vikali kuanzishwa kwa nyumba ya kulala wageni almaarufu guest house mtaani kwao, wakisema itaharibu tabia za watoto wao na maadili ya kijamii.
Ile eneo ambako nataka kufunguliwa guest ni eneo ambalo kwa limezungukwa na nyumba za watu wengi tu, na 90% ya watu hao ni Waislamu. Kwa hiyo Waislamu swala hili la guest kwa imani zao Waislamu ni jambo ambalo kwamba halikubaliki na linaweza likapotosha na likavunja amani, kwa sababu hamna mtu atakayeridhika Muislamu kuona katikati ya mtaa kunawekwa guest, watu wanakuja wakifanya mambo machafu.
Ni upi ushauri wako kwa wanajamii wengine, lakini kwa serikali?
Ushauri wangu ni kwamba ili swala tulikatae kwa nguvu zote, na serikali kama serikali wasitoe leseni ya magesti kama hivi mitaani, yanaharibu maadili ya Wazanzibari.
Kama mkazi wa shehia hii, yani mkazi wa eneo hili, mimi siridhiki nafsi yangu, kwa sababu gesti, kila mmoja mwenye akili yake anajua gesti ni nini na matokeo yake ni yapi. Na hizo sehemu ambazo tayari yameshafunguliwa magesti ni mabalaa matupu yanayotokezea. Ni kuharibika kwa watoto wetu, na kushamiri kwa wizi, yani yale mabaya mengi mengi yanatokezea. Unaweza umekaa na mastuhu zako, unaamka asubuhi unaweza kukuta pengine labda makondo, madude, yani ni mambo machafu machafu yanayotokezea.
Sijui tufanye nini na Ramadhani kama hii, na watoto wetu wataharibika. Kwa hivyo sijui tufanye shauri gani.
Wewe ni taarifa gani hasa ulizozipata kuhusiana na
Nilizozipata hapa kufanywa baa?
Baa ama guest?
Ndio hiyo baa tena guest. Sawa sawa zambi zake.
Baada ya kusikia hivyo, wewe ulipokeaje?
Mimi nimepokea, hatupendi watoto wetu wataathirika. Na Ramadhani hii ndo kabisa hii serikali haifikiri.
Naitwa Harub Mohamed Ahmed. Kwa upande wangu mimi swala la gesti sijalichukulia vizuri. Tulio wengi tunajua gesti ni sehemu ya kupokea wageni, lakini kwa sasa gesti si unavyotafsiri. Gesti sasa tumechukulia kama ni sehemu ya kufanya uzinzi kwa mtaani sasa hivi. Unavyojua mimi ni gesti, mgeni anakuja, ushanifahamu analala anaondoka. Lakini kwa gesti za siku hizi ni yetu kuchukua mtu mwanamke kutoka naye huko kuja hapa gesti kufanya uzinzi, ushanifahamu, afu kumaliza kutoka. Umenifahamu lakini? Sasa katika taswira ya mtaani kwetu ilivyo, wengi ni watoto tunaona wanacheza hapa mtaani. Na nyumba nyingi sana tunaona hapa nyumba zimezungukwa na watu ambao wana heshima zao. Unanifahamu? Kwa maana hiyo kilivyo kwamba tunajifunza nini? Unanifahamu? Kwa sababu guest ndio tayari ishafunguliwa hiyo hapo. Zamani tukiheshimu guest tukijua sehemu ya kupokea wageni. Unanifahamu? Lakini sasa hivi guest inapotumika kwamba paka mtu anafikia hatua kufungua guest kwamba tayari kashaona maslahi, kwamba mtu anakuja tu anaingia na kutoka anatoa pesa take away, unanifahamu? Ni kama take away tu. Anachukua chipsi anakula enda zake.
Madhara ni yapi endapo itafunguliwa guest?
Madhara ni makubwa sana. Kwa sababu sasa tumeona katikati hapo Kisimambazi hapo kwamba kwanza heshima itapungua mtaani. Watakaoingia hapa ndani hapa au watakaokuja hapa, mavazi watakaovaa kwanza si mavazi ya heshima. Unanifahamu? Pili, kwamba sisi tunajifunza nini kupitia jambo hili? Kwa sababu tuna watoto wametuzunguka, watoto wadogo na wanaokua, unanifahamu? Kwa sababu ataona kwamba kumbe bwana mimi ataweza kupata mtoto huko mtaani kamchukua kaingia naye mule. Kwa sababu tunavyojua sisi guest inapotakiwa sasa mtu ana kibali cha ndoa. Unanifahamu? Uwe na kibali cha nini? Cha ndoa. Ina maana unapokuja pale wewe unaenda kulala mule ndani, unatakiwa sharti kwanza pale uwe na kitambulisho cha ndoa kwamba wewe unaingia mule ndani, unaingia naye mtu ambaye wa halali.
Endapo kesho au kesho kutwa pakiwa pamefunguliwa gesi kama ambavyo inadaiwa, wewe utajisikiaje?
Mimi nitasikia jambo la kawaida tu, nitalichukulia kama jambo la kawaida. Kila mmoja anatafuta hela kwa njia yake, ili isipokuwa iwe ya halali. Umeona? Yeye mpaka kafikia kupata kibali. Kama ni guest kweli inafunguliwa, mpaka anafikia kupata kibali. Unataka uniambie kwamba kiongozi wa huu mtaa hajui? Hana hizo taarifa? Au sheha wa shehia hii hana hizo taarifa? Kwa sababu mimi najua hata baa, mtu anapotaka kufungua baa lazima kwanza wanatafutwa watu katika mtaa, wanaulizwa.
Wakikubaliana na lile jambo inapita. Anaulizwa sheha, sheha anakuja, amekubali lile jambo, inapita. Wanakuja wenyewe wa huko kwenye vibali, wanakotoa vibali. Wanakuja wanaangalia eneo na wale watu wanawahoji, wakishakubali inapitishwa. Lakini sasa mpaka mtu kafika kupewa kibali, kwa maana hiyo hilo lilishapita mpaka kwa sheha. Kwa maana hiyo sheha atakuwa analijua.
Nyinyi mlishafatwa kama wanajamii?
Sisi kama wanajamii hatujafatwa.
Tumejaribu kuzungumza na mmiliki wa nyumba hiyo inayolalamikiwa ambaye amekataa kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na malalamiko hayo. Ndipo tulipomtafuta mjumbe wa Sheha Zoni B shehia ya Mbweni, ndugu Shabani Vincent, ambaye amethibitisha kupokea malalamiko toka kwa wanajamii kuhusu uanzishwaji wa gesti hiyo.
Kuhusu malalamiko ya kuwepo kwa gesti, ya malalamiko ya jamii ninayo, nimeyapata, na nilipoyapata, kwanza, hatua ya kwanza mimi mwenyewe nimekwenda kuyaangalia mazingira yale. Mimi nilikuwa nimezipata hizi tetesi, kwa vile kulikuwa na mafundi wanafanya kazi wale, huyu mwenye kuchimba msingi na mle ndani watu walikuwa wanapiga piga rangi. Nikaingia nikaiona ile nyumba kweli imebadilika, tofauti kwamba ilikuwa nyumba ya makazi, lakini vinawekwa wekwa vile vi counter counter hivyo tunavyoviona kwenye gesti. Basi mimi nikalitolea taarifa kwanza kwa sheha wangu, nikamwambia mheshimiwa sheha. Mheshimiwa sheha akasema kama wananchi wanalalamika una uhakika? Nikamwambia ni kweli kabisa, na mimi mwenyewe ndo nilojionea. Basi akasema mimi nalichukulia hatua, nalipeleka wilayani. Kama siku ya pili yake tu akanipigia simu kwamba niende nikachukue barua nimpelekee yule bwana mhusika anayejenga hiyo guest alojenga, maana ile imejengwa alafu sasa hivi nafikiri ndio wenyewe amebuni afanye biashara hiyo. Ila pamoja na biashara yake kwa sheha huyu bwana hajafika, kwa sababu mara nyingi watu wa eneo hili wakitaka kwenda kwa sheha wanapitia hapa kwangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijamuona, na bwana sheha niliwahi kumuuliza akasema kule hajapita. Basi akanipatia ile barua, nimempelekea, akaipokea, akaahidi kwenda muda aloitwa, kwa sababu alikuwa akaonana na mkuu wa wilaya mwenyewe. Lakini kwa bahati hivi sasa hivi wakati mnakuja nyinyi, sheha ananipa jibu kuwa kwamba yule bwana toka tumempa barua mpaka leo hajawahi kwenda pale wilayani. Sasa ukiangalia mazingira yalivyo, wananchi wangu hasa hususan ambao wanaizunguka ile nyumba, ambao wa karibu na ile nyumba, wanalalamika kweli, wanasema sisi sasa tutaishi maisha gani na tuna watoto. Ukiangalia kweli wana watoto, na mazingira ya hizi gesti za hapa wakati mwingine tunasema tofauti labda na za mikoani, kwa sababu hapa gesti hizi zinakuwa ni chaka la kufanyia mambo machafu, kwa sababu kwanza ziko karibu na baa. Kwa hiyo na mtu anapokunywa ulevi na wana hawa wanakuwa mchanganyiko. Wakati mwingine kuanzia saa 10 tayari baa ziko wazi, watu wanatoka hapo wamekamata na mikono wanaingia gesti, na vijana na watoto waliopo pale. Sio kwamba wale ambao hawajielewi tu labda miaka 5 6, wengine tayari wanaingia, wengine wanasomesha, wengine wanakaribia kuingia sekondari. Ina maana tayari hawa wanaathirika kwa kweli kisaikolojia. Ukiangalia malalamiko yao, ukiangalia na mazingira, kama unafika, kama mmefika, kwa vile mmeniambia, kama mmefika mmeona zaidi ya nyumba zilizo karibu pale ni za makazi ya watu, kwa kweli wanaumia.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comment chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Maganga TV.